Baba, asante kwa wakati huu na muda huu ambao Mungu tunaenda kulisikiza tena neno lako. Tunaomba ukaanze na sisi kwenye hili somo na ukamalize pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Kabla sijaanza, by surprise nimetembelewa na baba yangu na mimi ndo namuona saizi hapa kaniingia. Simama hata upunge mkono. Amina. Wapunge mkono. Mzee wangu ni mwanajeshi, anaweza kaingia saa yoyote. Karibu kae. Karibu kae baba. Lakini pia nina salamu kutoka kwa mama mchungaji, anawasalimia pia. Anaendelea vizuri. Mtoto anakuwa akimpendeza mama, baba pamoja na Mungu. Andika The Return of Prodigal Son Part 2, kurudi kwa mwana mpotevu sehemu ya pili. Kurudi kwa mwana mpotevu sehemu ya pili. Last week tuliangalia mwana mpotevu alipofika kwa baba yake kwenye Luka 15:22. Luka 15:22 anasema baba yake alipoenda akambusu akamkumbatia, kuna vitu vitatu baba alivifanya. Nisomee. Kuna vitu vitatu baba alivifanya. Kitu cha kwanza?
Luka 15:22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora.
Hapo hapo. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteeni vazi lililo bora. Kwa hiyo kuna mavazi, lakini kuna vazi lililo bora. Kwa hiyo mtoto alipoingia kwa baba, ana mentality, ana nafasi ya kitumwa kule alikotoka. Tulisema vazi ni nafasi, tunakumbuka eh? Vazi pia ni mamlaka. Kwa hiyo baba alivyomuona mtoto, kuna kitu cha kiroho baba akaanza kukifanya kwa mtoto. Hakutaka mtoto aingie ndani ya nyumba akiwa ana vazi la nchi aliyotoka, kwa sababu vazi la nchi aliyotoka ni vazi la uharibifu, ni vazi la mauti, na anataka kuingia nalo kwenye nyumba ya baba. Baba akazuia, akasema vazi ulilokuja nalo halitaingia katika hili nyumba. Ni lazima nikuvue vazi ambalo umekuja nalo na nikuveshe vazi ambalo utaingia nayo ndani ya nyumba yangu. Kwa sababu baba alikuwa anajua hii roho ya uharibifu na mauti ambayo mtoto amekuja nayo, nisipodili nayo hii mauti inaweza ikanitafuna ndani yangu, inaweza ikatafuna vitu vyangu. Kwa hiyo baba akambadilishia nini? Vazi. Nadhani wiki iliyopita tumejifunza sana kuhusiana na vazi. Lakini kuna kitu cha pili baba akakifanya.
Akasema, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Akasema mkamvike pete wapi? Kidoleni. Katika Agano Jipya sehemu ambapo vimezungumziwa sana pete ni katika huu mstari. Means, na aliyekuwa anaongea ni Yesu. Yesu mwenyewe ndio alikuwa anatoa mfano huu kwa wanafunzi wake. Manake Yesu anajua nini umuhimu wa vazi kwa mtoto, umuhimu wa pete kwa mtoto, na umuhimu wa viatu kwa mtoto. Hello? Vitu vitatu ambavyo tutaviangalia sana kurudi kwa mwana mpotevu. Tumeanza na vazi. Leo nataka tuangalie pete. Na kila nitakachokuwa nakiongea usikione kwa namna ya mwilini, kione kwa namna ya wapi? Ya rohoni. Na utaona kwa nini vina umuhimu rohoni. Baba anasema leteni pete tuweze kumvesha huyu mtoto. Tayari ana vazi, lakini nataka kumvesha pete. Na cha mwisho nitamvesha nini? Viatu. Baada ya kuveshwa vitu vitatu, huyu mtoto atakuwa yuko tayari kuingia katika nyumba ya baba ya kifalme. Sasa pete inamaanisha nini? Pete inamaanisha vitu vifuatavyo. Pete ni utambulisho. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Pete inamaanisha muunganiko.
Mr. Kimario alipomuoa Bibi Mariam kanisani, kitu kilichowaunganisha kuonyesha wameunganishwa ni nini? Ni pete. Kwa hiyo pete utambulisho, pete inaonyesha kuunganika, unity. Kitu cha tatu, pete inamaanisha umiliki. Wewe unamilikiwa na nani? Ndio maana mume anayekumiliki ni mke, na mke anayekumiliki ni nani? Ni mume. Kinachoashiria watu wakikuona umevaa pete wanajua wewe ni mmiliki wa nani? Wa mtu. Si ndio? Mnaangalia kidole changu. Alafu baba ana pete. Sasa hivi ni swali lingine. Uwezo walipita na pete yangu. Wakakimbia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pete inamaanisha nini? Umiliki. Tayari vitu vitatu: utambulisho, si ndio? Muunganiko, umiliki. Kitu cha nne, pete inamaanisha mamlaka. Mamlaka. Mtu akikuvesha pete, ndio maana kuna pete za kifalme. Sasa hivi ndio hamna, lakini kuna nchi, ukienda nchi ambazo bado zinaishi kifalme, anayekaa katika kiti cha kifalme kuna pete anafanya nini? Anaveshwa. Lakini sehemu nyingine pete inamaanisha commitment. Hivi commitment kwa Kiswahili ni nini? Mwingine anasema ni wajibu, ni sawa. Kuwa committed, kuwajibika. Na ndio maana maaskofu wetu wanakuaga na pete. Mnaonaga eh? Wanavaga nini? Pete. Ile pete maana yake amekuwa committed na kazi ya kanisa. Ni kama ameolewa na nini? Na kanisa. Wafalme wakivaa ile pete amekuwa committed na kazi za kutunza watu, kuwalinda watu. Na ufalme wa giza pia wanatoaga pete. Kuna watu wanakuaga na pete za kiganga, za majini. Hao watu wameolewa, hao watu wameoa, hao watu wanatembea na majini. Watu wanasemaga kuna pete za bahati, watu wanavaaga. Kwa hiyo pete yoyote ukiangalia ni ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho zinamaanisha. Na kama ambavyo maana ipo mwilini, maana pia ipo rohoni. Kwa hiyo maana hizi hizi ambazo nimekuambia, pete inamaanisha utambulisho, umiliki, wajibu, kuungana, mamlaka. Hivyo vitu ambavyo umeviandika kama ni vitano au sita, namna hiyo hiyo tunaanza kuingia. Tukianza kuendelea mbele, uwe una mtazamo huo kwamba pete maana yake inamaanisha nini. Kwa hiyo baba wakati anamwambia mwanae tumveshe pete, baba alikuwa anataka kumhamisha mtoto, anataka kumtambulisha mtoto. Anasema huyu ni yule aliyekufa, sasa amefufuka tena. Kuna utambulisho mpya baba anampa mtoto. Atakapoingia ndani, watumwa wakimuona ana pete, wajue kabisa ana mamlaka, wajue kabisa ni mtoto wa baba tena amezaliwa, wajue kabisa amekuwa committed tena, anakuwa ni chini ya baba. Mtoto anakuwa na mamlaka na vitu tena vya nani? Vya baba. Halo? Kwa hiyo baba alichokuwa anakifanya, baba alikuwa ananyang'anya mamlaka kutoka kwa watu waliokuwa wanamshikilia mtoto alipokuja kwake, na kumpa mamlaka nyingine atakayoingia nayo ndani. Wakimuona na pete ya baba, wajue baba amempa tena mamlaka, wajue baba amempa vazi lake, waweze kumheshimu. Tuanze kitu cha kwanza.
Pete kama ishara ya kutambulika na kumiliki. Pete kama ishara ya kutambulika na kumiliki. Nifungulie Mwanzo 41 mstari wa 42.
Mwanzo 41:42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Tuendelee.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake. Baada ya Farao kutaka kufanya kazi na Yusufu, ukisoma mstari wa 41 anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao anamwambia Yusufu, kwa sababu ya namna ulivyotafsiri ndoto, kwa sababu ya akili uliyokuwa nayo, ninataka nikupe nchi yote ya Misri iwe chini yako. Na Yusufu akakubali. Lakini Farao kuna kitu akamwambia, taratibu zetu kuonyesha kwamba unamiliki nchi ya Misri ni lazima kuna kitendo nikifanye kwako, na kitendo nitakachokifanya watu wakiona pete watajua nimekupa nchi ya Misri. Tukumbuke Yusufu ni mfungwa. Yusufu sio Misri, Yusufu ni Mwisraeli, Mwebrania. Ameingia katika nchi ya watu wengine, wana miungu yao, wana taratibu zao. Alipofika kwa Farao anapewa nchi. Kitu ambacho Farao alikifanya ni vitu vitatu. Alimpa vazi, alimpa pete, alimpa mkufu. Kwa mwanampotevu amepewa nini? Vazi, amepewa pete, amepewa nini? Viatu. Farao hakumpa Yusufu viatu. Na nitakwambia kwa sababu gani. Ila Farao akampa mkufu. Yesu anatolea mfano, anasema aveshwe vazi, aveshwe pete na aveshwe na nini? Na viatu. Lakini Farao kwa Yusufu ilipofika swala la viatu, akamnyima viatu, akamvesha nini? Mkufu. Akampa na nini? Pete. Akampa na nini? Vazi. Kwa nini Farao asitoe viatu kwa Yusufu? Kwa nini Farao akatoa pete? Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu aliwaambia fanyeni hivi, mtakapokuwa mnamla huyo Pasaka, hakikisheni mmevaa nguo na mkufu na nini? Na viatu. Minzi viatu katika ulimwengu wa roho ni utayari wa wewe kutoka, utayari wa wewe kusogea. Mtu anapokunyima viatu, mtu anapoficha viatu, mtu anapoficha hatua zako, amekushikilia usiweze kutoka. Kwa hiyo alipompa mkufu, maana yake amemfunga Yusufu asiweze kuondoka. Yusufu awepo chini ya Farao. Wanaofuga mbwa au mifugo tunajua eh? Ukimfunga mbwa shingoni, una mamlaka naye, una uwezo wa kumvuta popote anapoenda. Maana yake Farao alikuwa anajua wakati Yusufu anavipokea kuwa vitu vya kawaida, kwa Farao alikuwa anavifanya kikawaida, lakini havikuwa kawaida. Alikuwa anamuingiza kwenye madhabahu kupitia vitu vya kawaida. Anapomvisha vazi lake, maana yake huyu atakuwa yuko chini ya mamlaka yetu.
Anapompa pete anampa mamlaka juu ya Misri. Lakini ukisoma mistari inayofuata anasema hivi, na juu yako nitakuwepo mimi Farao. Sio kama tumeona mstari. Nitafutie huo mstari. Mstari wa 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Pete inapotoa mamlaka, inakupa mamlaka ya utawala chini ya watu. Lakini bi yake anamwambia hivi, katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Anamwambia ninakupa mamlaka. Tumesema pete ni authority. Anampa mamlaka, anasema alipoivaa utambulisho ulitokea. Watu walipoiona pete mkononi mwa Yusufu, watu wakapiga kelele, watu wakashangilia. Wakamshangilia nani? Yusufu. Manake Farao ametoa mamlaka kwa Yusufu, lakini hiyo mamlaka, uwe na uwezo wa kuwaongoza watu wa Misri, lakini juu yako niko mimi Farao. Yeyote anayetoa pete anakupa mamlaka chini ya watu fulani, lakini kuna mamlaka inayokuwa juu yako. Pete inamtambulisha Yusufu, lakini pete inampa mamlaka Yusufu, umiliki unampa. Watu walipomuona Farao amevua vazi lake, Mwebrania ameveshwa vazi, Mwebrania ameveshwa pete, Mwebrania ameveshwa mkufu, automatically wakajua huyu ni wa kwetu. Maana yake Yusufu anabadilishiwa utambulisho. Na ndio maana ndugu zake walipomuona Yusufu walishindwa kumtambua Yusufu mpaka Yusufu alivyowaambia mimi ni ndugu yenu. Ngoja nikwambie, hata nipotee kiasi gani miaka 10, baba yangu hawezi kunisahau, mdogo wangu hawezi kunisahau. Tofauti ya miaka 10 na kitu, 17, 13, kati ya 13 mpaka 17 ni utofauti wa miaka 17, lakini ndugu zake wote wanakuja kumwangalia Yusufu, wanashindwa kufanya nini? Kumtambua. Sikiliza, kuna utambulisho ukitambulishwa rohoni, ukibadilishiwa nafasi, ukibadilishiwa madhabahu, watu wanakusahau. Kuna vitu vinasahaulika kwenye maisha yako. Yusufu aliweza kuwatambua ndugu zake, lakini ndugu zake wote walishindwa kumtambua nani? Yusufu. Ni kwa sababu sasa hivi Yusufu hayupo kwenye madhabahu yao tena. Kuna madhabahu nyingine Yusufu ameshaingizwa na imembadilishia watu wengine wote wamsahau. Kuna utambulisho rohoni ukiwa nao, kuna umiliki rohoni ukiwekwa chini yao, kuna vitu kwako vinapotea, kuna vitu kwako havitakuwepo tena kama mwanzo. Ndugu zake wanakuja, wananunua, anaongea nao, and yet wanashindwa kumtambua kaka yao. Unajiuliza inakuwaje? Aliyefichwa, anayemilikiwa na utawala mwingine au madhabahu nyingine, ni hiyo madhabahu kuamua tumwachilie ama tusimwachilie. Na ukisoma mistari mingine anasema hivi, Farao akamuozesha Yusufu binti Potiferi awe mke wake. Manake wakaingia mpaka kwenye ndoa, wakampa mke wanayemtaka wao. Maana yake yeyote anayekumiliki ana uwezo wa kuamua nani akuoe, nani asikuoe, ufanye kitu gani, usifanye kitu gani. Ngoja niwaambieni wapendwa, kuna pete watu wameveshwa rohoni, na walioveshwa pete rohoni, kama ni jini mahaba limekuvesha pete, nataka nikwambie itakuwa ni changamoto sana kwa mwanaume mwingine kuweza kuingia na wewe na kuishi na wewe. I'm telling, tukija kwenye maombi baada ya series hiyo nyingine, tutapita sehemu zote. Kuna watu mwilini hamna pete, lakini rohoni mmevishwa pete. Kuna watu mnamilikiwa na wanaume rohoni, na kuna wanaume mnamilikiwa na wanawake rohoni, and yet mwilini mna ndoa.
Kuna mamlaka, kuna madhabahu ambazo zikiona rohoni wana pete yako, wamekuvesha pete, wanakumiliki. Na hawa jamaa wana uwezo wa kukuchagulia nani aje kwenye maisha yako na nani asije kwenye maisha yako. Mtu ambaye tayari anamilikiwa na ufalme mwingine wa giza, kama ni kwenye eneo la ndoa, anaweza akaja mwanaume ni mzuri kabisa, ambaye hajawahi kugombana na mtu, ambaye ni mpole, wewe dada ukamfukuza. Wanaweza wakakusababishia uwe na kisirani ambacho hakijawahi kutokea duniani. Wana uwezo wa kukupa matusi ambayo haujawahi kutukana duniani, ukamtukana huyo kaka wa watu. Unaweza ukawa unamfukuza huyo kaka mpaka kaka anajuta. Swala sio wewe, swala kuna umiliki ambao upo, ambao unaenda na wewe. Baba akamwambia kijana wake, kuna pete nataka nikuveshe. Maana akamwambia hivi, kuna umiliki, kuna utambulisho nataka niuchukue, na kuna utambulisho nataka nikupe. Kuna vitu nataka nivinyang'anye kwako, na kuna vitu nataka nikupe. Tukija kwenye maombi, tutakapoanza kugusa masuala ya umiliki na utambulisho kupitia pete, utaanza kuona kuna watu vidole vyenu vinavyotakiwa kuvaa pete vitaanza kuwasha. Ni kwa sababu kitakachokuwa kinatokea mwilini ndicho ambacho kilikuwepo rohoni. Ninaongea kwa sababu ninakijua. Na ile eneo adui amekamata watu, haswa majini mahaba. Yaani hawa jamaa wakija wanakuja kama mwanaume na wanakuvesha pete kama wao ndio wamekisha kuoa. Na kuna wengine imefika mbali mpaka wamezaa nao. Rohoni ana watoto. Na kuna wengine mpaka wanahisi kabisa wananyonyeshaga watoto. And yet hawana nini? Wana watoto. Wana uwezo wa kuamua kufunga tumbo lako ama kuliachilia tumbo lako. Wanakuwa na mamlaka na wewe kwa sababu tayari uko chini yako. Nilisema pete yote Farao alipompa alimwambia nchi yote ya Misri na watu wote wako chini yako, kasoro Farao juu ya kiti chake atakuwa mkubwa kwako. Nilisema wana uwezo wa kukupa vitu, wana uwezo wa kunyang'anya vitu. Wana uwezo wa kumletea mtu, kwa mfano hawataki wale, wanakuletea mtu tu jamaa la ajabu ajabu. Na wewe ndo unalipenda mpaka wazazi wako wanasema huyu kalogwa mwanetu. Sio kulogwa, wanakuletea mtu anayemtaka yeye. Biblia inasema Farao akamuozesha Yusufu mke. Sio ilikuwa kwa mapenzi ya Yusufu. Farao ana mamlaka naye. Aina gani ya mke nimpe? Wana uwezo wa kukuchagulia wakupe nani wasikupe nani. Na ndio maana nasema ni very sensitive hili somo, very sensitive. Wana uwezo wa kukupa tabia ambazo sio tabia zako. Wana uwezo wa kukubadilishia muonekano ambao sio muonekano wako. Wana uwezo wa kucheza, kutempa na maisha yako na sio wewe, kwa sababu wanaumiliki na wewe. Wanaumiliki na wewe. Baba alipomvesha mtoto pete, mbona Biblia iseme alimvua? Means kuna kitu rohoni kilikuwepo, baba alikiona. Kuna umiliki alikuwa anauona, kuna pete alikuwa anaiona. Kitendo cha kumvesha pete, kuna pete alikuwa anazivua na kuna pete alikuwa anazivesha. Mwenye mamlaka ya kuvua pete ni baba, hakuwa mtoto. Mwenye mamlaka ya kukuhamisha upande mwingine ni baba, hakuwa mtoto. Ukishanaswa sehemu, tafuta msaada, usitake kukomaa mwenyewe. Na nataka nikwambie, mwezi huu tutazivua kila aina ya pete ambazo tunazo kwenye maisha yetu. Baba, lazima nivue hizo pete. Baba, lazima nizichome hizo pete. Nina mamlaka ya kusababisha watoto wangu wazivue kila aina ya pete ambazo wanazo. Kitu cha pili, pete kama mamlaka. Pete inamaanisha mamlaka. Yeyote ambaye anapewa pete ama anavishwa pete anakuwa na mamlaka. Mamlaka ya mwilini, mamlaka ya rohoni. Tukae hapo. Kwa hiyo tukizungumzia pete, Ona mamlaka unayopewa ama unayonyang'anywa. Nikasema kwa Yusufu akapewa nchi yote. Swala la kujiuliza, kama Yusufu asingekuwa na pete, watu wangemshangilia wasingemshangilia? Wasingemshangilia. Kwa sababu kuna kitu hana. Maana yake wanamuona ana vazi sawa, lakini kuna kitu wanakitafuta kwake, afanye nini? Hana. The moment amevishwa pete ya Farao, watu wakajua kabisa Yusufu akisema unakufa, akitia muhuri umekwenda. Yusufu akisema ninakupa shamba, akitia muhuri umepewa shamba. Na ndio maana baba yake alipofika mzee Yakobo, Farao, Yusufu akaenda kuongea na Farao, akasema watu wangu ni watu wachungaji, wapeni nchi. Alafu Farao hakukataa kuwapa nini? Nchi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa ana mamlaka katika nchi. Akisema neno kwa sababu ya pete yake vinatokea. Na ndio maana wale ambao wanakuwaga na zile pete za kichawi, zile za kiganga, afu mapete makubwa makubwa hivi. Yaani kuna watu ukikaa nao ukiliona tu ile pete kama mtu wa kiroho, kuna vitu ndani yako vinafanya nini? Vinachefuka. Yaani kuna lipete mtu ukiliona hivi mpaka unaogopa. Wale jamaa usipokuwa kiroho kaa nao mbali. Narudia tena, wanamaanisha. Na kama wanafanya na wewe kitu, wana uwezo wa kuvichukua vitu vyako na usifanye chochote. Kwa sababu gani? Waganga wao walikuwa wanajua nguvu ya pete inamaanisha nini? Utawala, mamlaka, authority. Kuwapumbaza watu, kuchukua vitu vya watu, favor ziende kwao, kwa sababu ana pete yenye muhuri. Akitamka kitu akiwa amevaa ile pete, vitu vinahama kwako. Na ndio maana lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Ujue kabisa sihitaji kuwa na lipete kama lile, ila rohoni nimeveshwa pete ya Yesu Kristo. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaponunuliwa tumepewa umiliki, tumehamishwa, tumepewa. Kuna aina ya nguvu tunayo. Haijalishi wanakuja wenye majini kiasi gani, lakini kuna nguvu tunayo. Ningekuwa na mimi nauza vitu, ningezitengeneza pete nikaziombea. Pete moja milioni ngapi? 5. Mungu hajanipa, iko kibali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yusufu akapewa kumiliki nchi yote yote yote. Farao akampa. Sikiza, anayekupa anajua utaenda umbali gani na hautaweza kwenda umbali gani. Alipompa nchi akajua hivi, huyu jamaa hata nikimpa nchi hatoki Misri, ataishia hapa hapa. Wapi? Misri. Hawezi kwenda mbali, ataishia hapa hapa. Farao hakuwa na shida, mpeni. Na ngoja nikwambie, kupitia Yusufu ndugu zake wote waliingia Misri na hawakutoka. Sio kama naeleweka. Mtu mmoja aliyekamatwa kupitia pete na vazi na mkufu alisababishia nafsi 70 ziingie, na kupitia yeye wakazaliwa watu wengi na hakuna aliyeweza kutoka kwa sababu ya kitendo cha mtu mmoja. Na maanisha ukiweza kukombolewa wewe, ukiweza kufunguliwa wewe katika hii series, kuna watu ambao walifungwa kwa sababu yako wewe, watakombolewa kwa sababu yako wewe. Nataka nikwambie kuna ndoa zinaenda kurudi kwenye status zake. Kuna watu waliopoteza vitu vinarudi kwenye nafasi yake. Ni kwa sababu Bwana ameachilia ufunuo katika ibada yetu. Biblia inasema walipoingia Misri hawakutamani kutoka. Unajua anajiuliza, walikuwa wanaijua njia ya kuingia Misri, kwa nini wasirudi Canaan? Lakini Biblia inasema kila walipojaribu kurudi walikuwa hawawezi, wanarudi tena wapi? Misri. Mpaka Musa anawakomboa. Walipofika jangwani, Si ndio? Biblia inasema wakakumbuka nini? Wakaikumbuka Misri, wakakumbuka nyama, wakakumbuka masufuria, wakakumbuka pilau, wakamwambia Musa ni bora. Sikiza, wakachagua na viongozi kabisa ambao watawarudisha wapi? Misri, wasiende nchi ya baba zao Ibrahim. Ni kwa sababu kuna mtu aliveshwa nini? Pete, kifungo, mkufu. Hey, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakatakata hiyo mikufu kwenye shingo yako. Ninakatakata hizo pete kwenye kidole chako. Yeyote anayekumiliki akakuachie katika ibada hii. Kosa moja la nani? La Yusufu inasababisha Israeli wasiweze kutoka. Walikuja kwa njia, sikiza, Kanani Ibrahim walienda Misri na bado wakarudi wapi? Kanani. Yusufu ameenda Misri, hakurudi Kanani. Yakobo alipoingia Misri hakurudi Kanani, na alikaa zaidi ya miaka 10. Ndugu zake walipoingia Misri hawakurudi wapi? Na Yusufu, sikiza, Farao alikuwa anamtafuta mmoja tu amkamate. Akimkamata mmoja, amekamata wote. Adui anakutafuta mmoja, sikiza, likiingia pepo jini mahaba kwa mama, hadi watoto wanakuwa nalo. Mlango umefunguliwaje? Kupitia mama, watoto nao wanapata. Na akifunguliwa mama, wamefunguliwa watoto. Akifunguliwa baba, wamefunguliwa watoto. Hiyo shida ikitoka kwako, ujue wanaokufuata nyuma na wenyewe wamefunguliwa. Na ulimwengu wa roho unamtafuta mwenye nguvu, inamkamata. Kama ni issue ya ndoa, kuna mmoja kwenye familia ikimkamata kwenye ndoa, wengine wote wanakamatwa kwenye ndoa. Akifunguliwa huyu mmoja, kuna wengine wote breakthrough inatokea kwenye maisha yao. Farao hakutaka kudili na Ruben, hakutaka kudili na Yuda, alidili na Yusufu kwa sababu alikuwa anajua hili ni lango. Tukimkamata Yusufu, tumekamata nchi yote ya Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther 3, kuna story ya Haman na Mordekai. Biblia inasema hivi, Haman akaandika waraka wote kwa nchi zote duniani mpaka Afrika zilifika. Kuna Kushi, Ethiopia inatajwa kwamba watu wote wanaoitwa Wayahudi ikifika tarehe 13 mwezi wa 12 wauawe. Narudia tena, aliandika mwezi wa kwanza tarehe 11, ndio bibi yangu inavyoniambia. Akasema ikifika mwezi wa 12 tarehe 13 watu wote ambao wanaitwa Wayahudi wauawe. Kulikuwa kuna muda wa miezi 11 kuanzia barua zimetoka. Na Biblia inasema Hamani hakuwa mfalme. Hamani alikuwa chini ya mfalme Ahasuero. Lakini Ahasuero alimpa pete Haman. Akamwambia mamlaka yote iko chini yako. Watu wote wako chini yako. Fanya vile utakavyo. Na ukisoma sababu ya Hamani kuwaandikia Wayahudi wafe ni kwa sababu Mordekai hakumsujudia nani? Haman. Kila alipoveshwa pete ya mamlaka, alipotoka kwa mfalme, watu wote walimsujudia Haman, lakini Mordekai akakataa kumsujudia nani? Haman. Akauliza, kwa nini hanisujudii? Mordekai akasema, sitoweza kukusujudia wewe, ninamsujudia Mungu peke yake. Haman akapeleleza akasema, kabila lake ni kabila gani? Wakamwambia huyu anatokea Yuda, ni watumwa kutokea nchi ya Yuda. Akasema hivi, sitamuua Mordekai peke yake, nitaua na kizazi chake, nitaua na watu wake. Nilitaka nikwambie, mtu mmoja huingizaga familia kwenye kosa ama kuingiza familia kwenye baraka. Mordekai ni lango kusababisha Yuda yote ifanye nini? Ife. Lakini Mordekai ni lango kusababisha Israeli iweze kuokoka. Ndio maana nasema ukifunguliwa wewe, Wewe ukiwa na umiliki, tukikutoa kwenye falme nyingine tukakuweka kwenye ufalme mwingine, kuna watu kwenye familia yenu wanafunguliwa automatically. Yaani baba akiwa mlevi kwenye familia, ni ngumu sana mtoto kuokoka. Ukiokoka ni neema. Ila baba akiwa mlokole, kuna uwezekano watoto wakawa mlokole. Yaani speed inaenda. Si mnamuona mzee Kiogo hapa? Ingawa nilimsumbua huyu mzee, lakini leo nahubiri injili ananisikiliza. Na inawezekana nikaweka mkono juu yake, nikabandika mkono, nikasemesha viumbe humo ndani. Mungu akubariki. Baba yangu ni rafiki yangu. Sasa kuna wengine hamwezi kuongea hivi na baba zenu. Baba akitoka hapo, baba amenuna mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Okay, soma mlango wa 3 mstari wa ngapi? Wa pili au ngapi?
Esther 3:10.
Esther 3:10.
Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Haman bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Haman, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema.
Hiyo fedha nimekupa, nenda kaue hawa watu, nenda kawaondoe. Lakini Hamani hakuwa na mamlaka mpaka alipopewa nini? Pete. Kuna pete. Huyu jamaa alikuwa wa kawaida. Alipopewa pete ya kifalme hakuwa kawaida. Alikuwa na mamlaka juu ya familia za watu. Imagine ana mamlaka mpaka kwenye maisha ya watu. Mordekai akasikia kwamba Haman amepewa mamlaka. Na Biblia inasema hivi, nyaraka zikaandikwa, zikasambazwa pote. Ikifika tarehe 13 ya mwezi wa 12, Wayahudi wote wanataka kufanya nini? Kuuawa. Mordekai ametumika lango kuleta mabaya, lakini Mordekai ametumika lango kumuingiza Esther kwa mfalme. Unaweza ukawa lango. Na ndio maana nasema watu ambao ni lango sio mazuri tu yanaendaga kwao, na mabaya yanaendaga kwao. Na watu ambao ni lango kwenye familia ndio wanaopigwa kuliko watoto wengine wote. Wanakuwaga wana vitu vizuri, lakini pia mabaya yanawafuataga wao. Watu ambao ni lango, unaweza kukuta ndoa ndio changamoto kwake, lakini kuna ndugu zake ndoa nini? Ni rahisi. Watu ambao ni lango, ana uwezo wa kuwasomesha ndugu zake wote, lakini akashindwa kumsomesha mtoto wake. Watu ambao ni lango, anaweza akasaidia ndugu zake wote, akafungulia kila biashara, lakini mke wake akashindwa kumfungulia. Ni kwa sababu gani? Adui anajua kupitia Mordekai Esther akawa mfalme, lakini kupitia Mordekai mauti kwa Wayahudi ikaingia. Sikiza nikwambie, ukianza kujua kwamba kuna vitu vinatokeaga kwako na kuna vitu havitokei kwako, haujalaaniwa. Ujue kabisa wewe ni lango na adui anataka kukutumia uharibifu pia uweze kuingia kwenye maisha ya watu. Upande mmoja walimsifia Mordekai, si ndio? Mordekai, umesababisha mtoto wetu akawa malkia, mke wa mfalme. Mordekai wewe aseni wa ajabu. Alafu upande wa pili Mordekai anawaambia, I say, mauti iliyotangazwa ni kwa sababu mimi sijamsujudia nani? Haman. Baraka zote walizozitamka zinakeuka kwamba kwani ungempigia magoti nini kingetokea? Sasa unaona ulichotufanya nini? Ulichosababisha. Sikiliza, usiwe mtu wa kulaumu, kuwa mtu wa kumwombea mtu ambaye amekaa kwenye nafasi kama mlango kwenye familia. Unaweza ukamlaumu huyo baba yako, mama yako, kaka yako, dada yako, lakini nataka nikwambie, kama asingekuombea, wewe usingepata hiyo degree. Kama asingekuombea usingeingia kwenye ndoa. Kama asingekuombea usingepata kazi. Ametumika kupitisha vitu na adui anajua. Tukimkamata huyu tumekamata familia nzima. Ukianza kuona wewe upo upo tu kwenye familia, Vitu havitokei kwako vizuri au vibaya, ujue wewe sio mlango, wewe dirisha. Kwa hiyo dirisha, kaa tulia. Watu ambao ni malango, vita ni sehemu yetu kwenye maisha. Watu ambao ni malango, lakini baraka pia ni sehemu kwenye maisha. Watu ambao ni malango, changamoto zimeumbiwa kwa ajili yetu sisi. Biblia inasema duniani mnayo nini? Dhiki. Lakini jipeni, maana nani? Mimi Yesu nimeushinda nini? Ulimwengu. Yesu anatuonyesha kwamba hata yeye alikuwa ni mlango wa kuleta wokovu duniani, lakini maisha yake yalikuwa ni maisha ya tabu. Anasema hata mimi nilipitia nini? Dhiki. Mimi nilipitia nini? Kutukanwa. Sikiliza, wewe hujapitia aibu ambayo Yesu amepitia. Yesu amekaa mama yake, baba yake, wadogo zake, wanafunzi wake. Yesu akavuliwa nguo zote. Maana ya msalaba ni maana yake ya mtu aliyelaaniwa. Ndio maana ya nini? Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anatakiwa kufa kwa aibu. Wanaposema walivua mavazi yake, kwanza zamani kupo hakuna nguo za ndani. Nguo za ndani ni modern. Zamani ukijitundika imeenda hiyo. Eti unachana chana hivi. Chana chana ya huku. Alikuwa uchi wa mnyama huyu Yesu. Movies zinatuonyeshaga kukava. Lakini Yesu alikuwa nini? Uchi wa mnyama. Mlango anasema nimemtuma mwanangu duniani kwa ajili ya kuokoa nini? Ulimwengu. Anatumika mlango wa Baba kuja kutuokoa. Huyo huyo Yesu, angalia aibu alizozipata. Yeyote ambaye ni mlango, nataka nikwambie aibu ni sehemu ya maisha yako. Dharau ni sehemu ya maisha yako. Shida ni sehemu ya maisha yako. Magonjwa ni sehemu ya maisha yako. Madhaifu ni sehemu ya maisha yako. Lakini kuna kitu kimoja tunakitumainia. Neema ya Bwana ipo kutukava katika kila tunalolipitia. Kuna sehemu Paulo anamwambia Mungu, Baba, ikiwezekana ondoa nini? Mwiba huu. Alafu Mungu anamwambia hivi, neema yangu yatosha. Kwamba hata huo mwiba umekusudiwa kwa ajili yako Paulo. Hiyo shida imetengenezwa sio kwa mtu mwingine. Wewe Paulo niliyesema mataifa, utapeleka injili kwa mataifa. Wewe ni mlango kwa mataifa. Kwa hiyo wakati wanapokea injili, lakini pia wewe kuna shida itaingia kwenye maisha yako. Mungu alikuwa anatufundisha kwamba yeyote ambaye ni mlango, kuna madhaifu pia atakutafuta. Mbali na kuwa na baraka Mungu atakupa, lakini ukipita kwenye shida usimwache Yesu. Kwa sababu wewe ni nani? Ni lango. Nitafutie mmoja ambaye maisha yake yalinyoka. Hakuna. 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 Amani akasema watakufa wote. Wote watakufa. Biblia inasema Mordekai akaenda kwa Esther. Na summarize, utasoma kwa muda wako. Akaenda kwa Esther, akamwambia Esther, kuna jambo limetupata. Watu wote tunatakiwa kufa. Na wewe Esther pia utakufa kwa sababu nawe pia ni Myahudi. Hautaweza kujiponya. Tufanyeje ili tuondoke na hii adhabu? Ninawapenda hao watu wawili, Mordekai na Esther. Wakakaa kikao, wakaanza kuongea. Wakasema hivi, tukidili na Hamani, mtu kama mtu, hatuwezi kubadilisha barua ambazo zimeshakwenda. Tudili na mamlaka ambayo ipo juu ya Hamani. Hamani ana mamlaka gani? Akasema tukiweza kuipokonya ile pete, tukaichukua ile pete ikawa mikononi mwetu, kuna mamlaka ya kusema nchi yote, ufalme wa Ahasuero uko chini yetu. Tutakuwa na uwezo wa kubatilisha zile barua. Lakini tusipoweza kunyang'anya ile pete, kuna mamlaka ambayo Hamani, hata akitolewa Hamani, atakuja mtu mwingine kama Hamani, ataichukua ile pete na bado watasababisha tuuawe. The only way tunyang'anye hiyo pete, Tuitafute pete ambayo anayo Hamani, tuitoe katika kidole chake. Tuchukue mamlaka ya Hamani. Tuchukue kinachompa kiburi Hamani. Tuwe nacho sisi watoto wa Mungu. Tukiwa na hiyo pete ya mfalme, sisi watoto wa Mungu tuna uwezo wa kubadilisha vitu kwenye ulimwengu wa roho tunavyotaka sisi. Nataka nikwambie, ili tuweze kubadilisha vitu tunavyotaka sisi watoto wa Mungu, kuna nafasi za watoto wa giza lazima tuzipokonye. Kuna mamlaka watoto wa giza wanazo, lazima hizo mamlaka tuzichukue kwa nguvu. Wakakaa chini tena, wakasema namna gani tutafanya? Mordekai akamwambia inabidi uingie kinyume cha mfalme, uende kuonana na mfalme ili uweze kumwambia kwamba tunatakiwa kuuawa na wewe ni mke wake. Esther akasema mfalme huwezi kwenda kama hajakuita, na ukienda kwa mfalme unauawa. Mordekai akasema itabidi iwe tu, haina jinsi. Kuna muda inatakiwa tuchukue ujasiri hata kama mazingira yanakataa. Kuna muda ni lazima tuingie nje ya utaratibu ambao upo. Kuna muda ni lazima tuvunje protocol za kidunia ili jambo la Mungu liweze kutimia kwenye maisha yetu. Ujue usipoingia kupambana vitu havitokei kwako. Na nataka nikwambie, ikifika mwezi wa 12 tarehe 13 Wayahudi wote watakufa. Esther na Mordekai wakasema hivi, tufunge tatu kavu, twende tukafunge ili Mungu atupe kibali. Hapa ndipo inapokuja kuingia kwamba maombi ya kufunga yanapasuaga ngome. Ngoja nikwambie, aliyefunga sio mtu wa kawaida, aliyefunga ni malkia wa mfalme. Akajidhiri siku tatu. Biblia inasema hivi, na wafanyakazi wake wote wakafunga siku tatu, awali hawanywi. Mordekai naye akatoka akaenda akaita jamii yote ya Yuda, akasema mmeona barua tulizozipata? Sasa kuna breakthrough inatakiwa kutokea. Tunatakiwa tufunge siku ngapi? Tatu kavu, tusile tusinywe, muda wa siku tatu. Kuna breakthrough Mungu atafanya. Wanamuuliza breakthrough gani? Atasema hata mimi sijui, lakini ninachokijua hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kuna mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Nataka nikwambie kuna vitu vinaweza visitokee kwenye maisha yako. Funga, omba. Havijatokea, funga, omba, mpaka upate kibali cha kusimama kinyume na wafalme, uweze kuingia mbele ya mfalme. Na ndio maana nasemaga ikifika kila mwisho wa mwezi, maombi yale siku tano, ndugu yangu yakimbilie. Kuna falme tunazibomoa, kuna mamlaka tunazibomoa, kuna kuta hazitaki kuachia zinaachia, kuna milango imelazimishwa isitufungulie inafunguka, kwa sababu tunajua tunapofunga na kuomba tunajinyenyekeza, na kuna nguvu za kiroho tunazipata kubadilisha atmosphere. Wana miezi 11 walipofunga siku tatu, katika miezi 11 siku zinazidi kufanya nini? Zinazidi kupungua. Walipofunga, Esther akasema nitajua cha kufanya. Baada ya mfungo, Esther akaoga, akajipamba, akaenda kwenye ua la mfalme. Biblia inasema hivi, hakuonana na mfalme ambaye ni mume wake siku 30. Siku ngapi? 30. Manake alitakiwa kuonana naye baada ya siku 30. Esther akasema sitosubiri siku 30. Miezi inafanya nini? Miezi inaenda. Baada ya kufunga, siku iliyofuata ya 4, Esther akaingia kwa mfalme. Mfalme alipomuona akanyanyua fimbo yake ya dhahabu akamnyoshea. Biblia ilikuwa inasema akikunyoshea mfalme maana yake umepata kibali mbele ya nani? Ya mfalme. Ninakuombea Kila kibali ambacho kimefungwa kwenye maisha yako, kila fimbo ambayo imekataa kuinuka kwa ajili yako, kila mamlaka ambayo imegoma kuinuka kwa ajili yako, kupitia ibada hii, kupitia ufunuo ambao Mungu anauachia, hiyo fimbo mfalme akainue mbele yako, hiyo mamlaka mfalme akainue mbele yako. Chochote ambacho kimekaa na kukata tamaa, kimegoma kwenye maisha yako, kikainuke baada ya ibada ya leo. Ufunuo wa leo ukawainue watu ambao walikataa kukuona. Ufunuo wa leo ukainue watu ambao walikukimbia kwenye maisha yako. Ufunuo wa leo ukawavute watu ambao walikutukana. Ufunuo wa leo ukainua watu ambao walikusemea vibaya. Ufunuo wa leo ukawainue watu ambao walikukimbia wakaenda mbali na wewe. Waliosema hatutaki kuonana na wewe wakakutafute baada ya ibada ya leo. Waliosema wewe utapotea wakakushangaze, wao wakakurudishe kwenye nafasi yako. Kila nafasi ambayo imechukuliwa, kila nafasi ambayo imepotea, kila nafasi ambayo Hamani amesababisha usipate kibali mbele ya mfalme, kwa mamlaka ya jina la Yesu, baada ya maombi ya leo, hiyo nafasi ikarudishwe kwenye maisha yako. Sikiza, kuna maombi unafanyaga, lakini nataka nikwambie kuna maombi ya kufunga, haijalishi utafunga kwa muda gani. Hayo maombi sio maombi ya kawaida. Kuna vitu vinagoma, ingia kwenye maombi ya kufunga. Kuna watu wanadanganyaga, kunaga kufunga. Sikiza nikwambie, achana na injili za kurahisisha maisha hapa duniani. Hizi injili za peti peti, baby baby. He? Unakuwaje Mkristo unakaa mwaka mzima hujawahi kufunga? Inakuwaje Mkristo unakaa mwezi mzima hujawahi kufunga? Na unataka vitu vitokee? I'm telling you, utatuletea sadaka kanisani, utaomba. Kuna vitu utavipata na kuna vitu hautakaa kuvipata. Vya namna hii havitokei ila kwa kufunga na kuomba. Penda chipsi, penda wali, penda ugali. Sema tuna vidonda vya nini? Vya tumbo. Endelea na vidonda, endelea kuentertain. Nikifungaga mimi kuna asidi inapandaga. Baba siwezi. Na mimi ukija kwangu ngambia kweli Mungu mpe neema, neema ya Mungu yatosha. Sasa si umesema wewe mwenyewe ufanye nini? Uwezi. Mimi nikifungaga nasikiaga tumbo linahama. Baba linahamiaga. Endelea kuentertain tumbo. Endelea kupenda nini? Chips yai. Endelea. Endelea kuwa na kuna company na kujengea wewe bwana, mbona nasema sharti hatujai kufunga? Sikiza, kuna utofauti wa wao na wewe. Barua ikuandikwa kwa kila mtu. Barua iliandikwa kwa watoto wa Mungu wanaitwa Wayahudi. Sikiza, baada ya kusema umempenda Kristo, kuna vita inaibuka kwenye maisha yako. Jitofautishe na watu ambao hawajamkiri Kristo kwenye maisha yao. Dhiki haijaumbiwa wao. Duniani mnayo. Yesu anaongea na watoto wake. Sikiza, wewe sio wa kawaida. Baada ya tu kusema nimemkiri Kristo, wewe umetofautishwa kwenye ulimwengu wa roho, sio yule. Kwa hiyo vita vinawezekana kwao visitokee, kwako vikawa vita ambavyo havikauki. Ni mpaka uombe, mpaka ufunge, mpaka uombe, na sio rahisi. Naambiaga Yesu, kwa Yesu sio tambalale. Kwa Yesu ni vita. Kwa Yesu tambalale. Eti kwa Yesu tambalale. Yesu tambalale kazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Yaani huyo Yesu unasema ni tambalale, kazaliwa wapi? Yesu tambalale. Huyo Yesu unamsema tambalale. Kila nyumba ya wageni inamkataa. Manake babake hakuwa na pesa. Yusufu angekuwa na pesa, kuna mtu angelala, angeenda akasema sikiza, huyu amelipa bei gani? Kalipa 5,000, mimi nitakupa 50,000. Atoke uniingie. Mwenye hela halali nje. Maana Yusufu hakuwa na nini? Fundi seremala. Kwanza lini akawa tajiri kipindi chao. Sikiza, Hatumpendi Yesu ili kuwe na breakthrough tu kwenye kila kitu. Nataka nikwambie, unaweza ukampenda Yesu na ukaokoka, lakini usiishi maisha fulani and yet umeokoka, na sio dhambi. Hello? Hatumpendi Yesu kwa sababu tu ya kuvipata vitu vizuri. Hata mabaya yakija kwetu, bado tunasema Baba wewe ni Ebeneza. Sijapata hii, hili limetokea, bado wewe ni Yesu kwenye maisha yangu. Niko tayari nivipoteze vyote, lakini nisikose nini? Ufalme wa Mungu. Hiyo ndio ultimate goal yetu. Kuurithi kwanza nini? Ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza ufalme na nini? Na haki zake. Alafu nini? Mengine yote. Mengine yote. Mengine yote. Kuna kupata na kuzidishiwa. Hautavipata tu, vitazidishwa, lakini haki yake kwanza. Wengi tunakuja kanisani, ngoja nikwambie, wengi ambao tunakuja kanisani, kuna sehemu tumepigwa. Kuna maisha yametupiga. Na tukija tunataka breakthrough kwenye kile kilichotupiga. Na tukishapata breakthrough kwenye kile kilichotupiga, hatumtamani tena huyo Yesu. Tunaondoka kanisani. Yaani tunakuja tuna magonjwa, tunakuja tuna nguvu za giza, tunakuja tuna umaskini, tunakuja tuna shida ya ada, tunakuja tuna shida ya nyumba. Ukishapata unavyovitaka, Yesu. Na maana akasema matajiri wakiokoka wanamaanisha kuliko maskini wakiokoka. Sio kama naeleweka. Na ndio maana katika vitu tunavyoomba katika hili kanisa, watu wasiwe maskini. Muwe matajiri ili mumpende Mungu kweli kweli kutoka ndani yenu. Tuone mna pesa lakini hauendi nje. Bado unakuja unasafisha kanisa, unalala kanisani, unakesha kanisani na una ratiba ngumu, lakini unasema Mungu kwanza. Akiokoka mtu ambaye hana vitu, moyo wake bado unaandamana na magari, nyumba na kitu gani. Siku akivipata hivyo vitu, ni rahisi akamkimbia Yesu. Kwa sababu moyo wake haukuambatana na Yesu. Moyo wake ulikuwa unataka vitu vya Yesu na sio Yesu. Samahani kama nimekukera. Turudi kwenye somo. Biblia inasema hivi. Haman akawa anaendelea, nyaraka zikasambazwa. Esther alipoingia kwa mfalme, mfalme akamwambia, Esther, unataka nini? Akasema, baba, ikikupendeza mume wangu, kuna chakula nimeandaa, mpenzi. Neno mpenzi, ikikupendeza mpenzi, kuna chakula nimeandaa. Hujaja nyumbani siku nyingi baba. Angalia watoto wa Mungu wenye maneno. Target ni kuondoa mauti, lakini haendi na hoja ya mauti kwa mume wake. Anaenda na kitu ambacho mume anakipenda. Baba, haujala chakula kizuri wapi? Nyumbani. Kuna chakula ninakiandaa, natamani nikuje, lakini napenda nimuite na mtumishi wako, kiongozi wako badala yako, Haman. Na yeye aje kula nini? Chakula. Sikiliza hekima ya Esther mbele ya mume wake mfalme. Alipopata chance, hapeleki hoja ya mauti. Kwanza anautafuta moyo wa mume wake. Na kitu pekee ni kuleta kwanza, kupresenti zawadi mbele ya mume wake, kupresenti kitu kwanza kwa mume wake ili mume afungue nini? Moyo. Ndio maana nasemaga nyinyi mnaofanya makazi ambao juu yenu kuna mabosi, muda mwingine mnunulie shati tu bosi wako, mpelekee. Muda mwingine nunua kitenge. Bei gani kitenge? Muda mwingine mnunulie hereni kama ni mama. Mnunulie viatu, anavaa size gani, peleleza. Kitu kinachotafutwa ni kutafuta moyo wake kabla hujaleta hoja yako kwanza. Wewe unasemaga upewagi safari. Ngoja leo nikufundishe technique. Tengeneza chakula chako. Agnes umecheka. Si unanyimwa safari? Bosi wako nenda kanunua kitu cha shilingi 50,000 tu. Mshahara wako 50,000 ni kitu kidogo sana. Mfungie vizuri. Mwambie bosi, leo nimeguswa nikuletee. Lakini kabla hujapeleka, funga, omba ili akipokee. Unaweza ukampa akakutundika nacho machoni, ukawa disappointed. Kabla Hajaenda kwa mfalme, alifanya nini? Alifunga akaomba. Sasa unaweza kukurupuka leo hapa, kesho tu. Kaombe kwanza upate kibali. Biblia anasema akamwambia mfalme, mfalme akakubali, wakaenda akaandaa chakula. Walipoandaa chakula akaja Haman adui yake na mfalme. Siku ya kwanza walipokula, Esther hakusema chochote. Nampenda huyu dada. Anajua kabisa siku zinakimbia, tunahitajika kufa, lakini kuna mamlaka tunataka kuchukua kwa Haman. Kitu cha kwanza akatengeneza trust, sema trust, mbele ya Haman, mbele ya adui yake akatengeneza nini? Trust. Kitu gani? Hakumpikia chakula mume wake tu, na adui yake akampikia nini? Chakula. Sikiza, maadui zako watendee mema. Kuna sehemu nasema ni kama moto utakuwa unawaka ndani yao. Adui yako najua anakuchukia, mnunulie zawadi, mpelekee. Kwenye harusi ya mtoto wako mualike. Kwenye birthday yako mualike. Kuna kitu Esther alikuwa anakitengeneza. Sasa kuna watu watatu, kuna yeye, kuna mfalme, kuna Haman, alafu kuna chakula katikati. Wengine wanakiona chakula, kwa Esther hakikuwa chakula. Kwa Esther ulikuwa ni mtego kwa Haman. Wakati Haman anakula chakula, Haman hajui kwamba unategwa na hiki chakula. Hiki chakula kimeombewa siku ngapi? 3, tena kwa kufunga. Mimi ndio ninafuturu sasa hivi na ninyi. Wakati nyinyi mnakula, mimi ninafuturu baada ya siku 3. Sili kama nyinyi mnavyokula. Ninakula huku nakisemesha maneno. Moyo wa mfalme ugeuke kinyume na Haman. Vyote vya Haman tunavichukua, tunateketeza. Wakati wanakula, Esther kuna maneno anasemesha chakula. Wao wanakula. Unapopeleka, wakati anapokea ndani unanena kwa lugha. Brasupa tilamandi ya baka. Atakapochukua hii zawadi ninaubadilisha moyo wake. Kila wazo baya ambalo analo kinyume na mimi ninalitengua. Ili shati atakapovaa huyu baba ninamtenga nao vimada huko nje. Hata wawaza wao ataniwaza. Mara mwisho lini huyo baba ulimnunulia hata singlet? Ndio yule baba akirudi ndani ya nyumba, chakula kimeshapua pale, huna habari, maji hujamwandalia baba wa watu, soksi za juzi ndio hizo hizo chafu anavaa baba wa watu, alafu nakuja huku tuombe. Siombi. Nitakufundisha namna ya kuteka moyo wa mume wako kwanza kabla hatujaomba. Namna nisikia hapa. Mara ya mwisho lini ulimuita mpenzi? Mara ya mwisho lini ulimuita baby? Baba Frankie, Baba Johnny, Baba Amina. Unamzeesha mtoto mzee wa watu. Na kuna nje akienda sweetie, honey, avocado. Baba wa watu anapewa majina yote ya matunda. Potato, nyanya mbichi. Wewe Baba Faruku. Sikiza. Esther alipoenda kwa mfalme hakumuita Hausero. Hakumuita nani? Hausero. Nani Hausero ni jina lake mfalme. Kuna namna tunapotaka kuvuta kwanza moyo, kuna namna ya kuongea. Kuna hekima ya kimungu ndani yetu. Kuna hekima ya kimungu ijae ndani yako kwanza, kwa sababu unajua unachokitaka. Na ni maombi yangu hekima ya Mungu ikajae ndani yako, na neno la Kristo nalijae ndani yako katika hekima yote. Ninakuombea hekima ya nini? Ya kimungu ikajae ndani yako. Ujue namna ya kuongea, ujue namna ya kula, ujue namna ya kuketi, ujue namna ya kusema. Ujue kuna wafalme utakapoanza kula tu watajua wewe sio level yao. Hivi unajua kwamba wafalme hawalagi sana eh?
Wafalme hawalagi. Sikiza, ukikaa na mabesti zako kula sana. Ukienda kwa mfalme hakikisha umekula, umeshiba nyumbani kwenu, wali kipolo, kula. Ukikaa mbele ya wafalme usile mpaka yanapoanza kula. Alafu anachokila unayo ndio fanya nini? Kula. Usiende pasi maji yako wapi hakuna. Umenawa na mikono yako. Angalia wanavyokula. Otherwise Haman hautampata. Hoja yako haita nini? Sikilizwa, ni kwa sababu ya namna unavyokula, namna unavyoongea, namna unavyo dress, unavyovaa. Inaweza kukusababishia akabaki Haman na mfalme, alafu wewe Esther ukaondolewa nje. Esther alikuwa na hekima. Biblia inasema hivi, alifundishwa namna ya kula, alifundishwa namna ya kuvaa, alifundishwa namna ya kuongea na mjomba wake. Aliandaliwa kwa sababu alikuwa anajua huu ni wokovu wetu, ili ni lango. Mimi Mordekai hata nikiomba vipi siwezi kumfikia nani? Au Ahasuero, lakini Esther ni mke wake. Na ndio maana katika maombi ninayofanyaga, kila mtu ambaye ni lango kwenye ofisi yoyote, kila mtu ambaye ana nafasi ambayo mimi siwezi kufika, ninakuombeaga kuliko unavyodhaniaga. Yeyote katika hii madhabahu, yeyote, natamka Mungu ukampe hekima ya kuongea. Kuna wafalme mimi siwezi kuwafikia, lakini kupitia huyu mtoto wangu ambaye anashiriki chakula cha hapa, Mungu mpe hekima ya kuongea, mpe namna ya kuvaa, mpe namna ya kukubalika mbele yake, kwa sababu ni lango katika ulimwengu wa roho. Kupitia yeye kuna viongozi tunawashika. Tukimwombea mkono wake, mkono ule ule wenye upako akaenda nao akimshika, nguvu iliyotoka madhabahuni imeenda kumfikia yule kiongozi. Lakini mimi mchungaji, lini nitaitwa? Siwezi. Ndio maana ninawaombea muwe na nguvu za Mungu. Nyinyi msiwe watu kawaida, muwe vyombo vya kubeba nguvu ya Mungu kufika ambapo Mungu anataka tufike. Siku ya kwanza wakala, wakaondoka. Usiku wake Biblia inasema mfalme hakulala. Mfalme akaanza kumwaza Mordekai. Baada ya chakula cha kwanza, alipomwaza Mordekai akamuita Haman, afanywaje? Nadhani last week tulijifunza. Ile ilikuwa ni matokeo baada ya chakula cha kwanza. Automatically mind ya mfalme ikabadilika. Mordekai alisaulika. Ghafla mfalme akaanza kumtafuta Mordekai. Ndio maana nasema zawadi yoyote utakayopeleka kuna kitu kinafanyika. Mnakumbuka tulijifunza kuhusu kwa nini Daudi alihesabu watu? Alichukua ile kofia ya mfalme wa Ammonite. Ikabadilisha nini? Fikra, ufahamu wake. Means chochote ambacho anakipokea mtu yoyote kutoka madhabahuni, kitu cha kwanza kinaenda kubadilisha ufahamu wake. Anaanza kukuwaza wewe, anaanza kukufikiria wewe. Kwa sababu hiyo zawadi haikuwa zawadi, ilikuwa ni sadaka kutoka madhabahuni. Hello? Baada ya Mordekai kupata kuveshwa na kila kitu, kuna kitu cha pili kikatokea. Esther akaandaa chakula cha ngapi? Cha pili. Akamkaribisha tena Mordekai na Haman. Safari hii wakati Haman ameenda kula chakula cha kwanza, alipotoka nje akamuona Mordekai, akakasirika zaidi. Akasema, huyu adui yangu kwa nini anakaa hapa mlangoni? Alipoenda nyumbani kwao, kuna rafiki yake anaitwa Zaresh. Akamwambia hivi, tengeneza mti wa kwenda kumnyongea. Yaani kabla ya mwezi wa 12 Mordekai afe kwanza. Kwa sababu kila akimuona Haman, kila akimuona Mordekai anasikia nini? Hasira, kichefuchefu. Kwa hiyo wakatengeneza mti. Wapendwa, ukimjua Mungu njia zake, unatakiwa tu umwamini Mungu kwamba Mungu anakushindia. Si kama naeleweka. Wakatengeneza mti wa urefu wa mikono sijui 50, wanasema sijui futi 50, mikono 50. Na kesho yake wakati Haman anaenda kwa Esther, akaubeba ule mti, akauleta mpaka mlangoni, ili akitoka kula chakula cha pili amnyonge nani? Mordekai. Na Mordekai anaona na anaambiwa, Mordekai, leo umeisha, huu mti ni kwa ajili yako. Na Mordekai hasemi chochote. Anaamini kuna maombi ya siku 3, kuna maombi nilifunga na kuomba, hata kama ninaona naingia kwenye shimo la mauti, bado ninamwamini Mungu atanitoa kwenye shimo la mauti.
Sasa nikwambie, ukishaomba, amini ulichokiomba kinaenda kutokea. Despite mazingira yatakwambia hayawezekani kwa namna gani, amini maombi uliyofanya yatajibu tu. Ninaeleweka? Unanielewa? Nimeomba alafu ninaletewa mti wa kunyongewa. Muda mwingine Mungu anawaruhusu maadui zetu waonekane wana nguvu, lakini kadri ile ambavyo wanajitahidi kuwa na nguvu ndio mwisho wao unakuwaga umefika. Sijui kama unaelewa. Kuna muda maadui zetu wanajitutumua kutufanyia mabaya. Nataka nikwambie, kipimo cha mabaya kinapofika juu ndipo kuanguka kwao kumekaribia. Na ndio maana ukianza kuona adui yako hujatenda chochote, lakini unazidi kumwombea, unafunga, unafanya kila kitu, na mabaya anazidi kukufanyia, anza kumuonea huruma, kwa sababu mwisho wake umekaribia kuanguka. Mwisho wa mabaya ni aibu. Mwisho wa baya lolote ni aibu. Kwa hiyo baya, aibu haiwezi kuja kwa adui yako mpaka baya lake la mwisho juu yako limefika. Yaani baya lake la kusema sasa ninamuua, anaposema anakuua, ndipo kuanguka kwake kunaanza kutokea. Siku ambayo Mordekai alisema hivi, leo nini, Haman alisema leo ninaenda kumnyonga nani? Mordekai. Ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. Light asingesema hivyo, inawezekana Mungu angempa rehema. Na ngoja nikwambie kilichotokea. Alipoenda kwenye chakula cha pili, Esther alichokiandaa, Esther akasema sasa moyo wa Mordekai umefunguka, moyo wa Haman umefunguka na wa mfalme. Leo sifanyi kosa. Walipokaa kula, mfalme akamwambia Esther, niambie kinacho kuumiza ni nini? Akasema, bwana wangu, mimi na watu wangu tumeandikiwa kufa. Mfalme akasema, Esther mke wangu, umeandikiwa nini? Kufa. Ni nani aliyefanya ubaya huu? Akamwambia, ni huyu Hamani tunayekula naye chakula. Akasema, huyu niliyemkaribisha anayekula chakula na mimi baba, huyu ndiye ameniandikia waraka wa mimi kufa. Biblia inasema hivi, mfalme akanyanyuka akashindwa kula kile chakula. Mfalme akaenda nje. Mfalme alipoenda nje, watu wake wakajua leo kumewaka. Biblia inasema hivi, alipoenda nje, Hamani hofu ikamwingia. Hamani akalala chini, anamuomba Malkia Esther amsamehe. Mfalme anaingia ndani, anamkuta Hamani amelala chini ya miguu ya Esther. Yule yule aliandikiwa kufa. Aliandika kufa, anaomba msamaha kwa mtu aliandikiwa, aliyemwandikia kufa. Kuna mazingira ninapoongea, kuna situation Mungu anaibadilisha. Aliyekuandikia, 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 aliyesema, aliyetamka, aliyekulaani, aliyekuwekea njama, aliyekupangia mabaya, yule yule sio mwingine. Kuna muda atakaa chini ya miguu yako. Kuna muda atatafuta neno lako la kumuokoa. Kuna muda atatafuta maneno yako ya kumtoa hapo. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, yeyote ambaye amefanyiwa mabaya, yeyote aliandikiwa mabaya, yeyote aliandikiwa mauti, yeyote aliandikiwa shida, yeyote alifanyiwa fitina, yeyote alifanyiwa mambo mabaya, kila aliyekuandikia baya, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, awe wa kwanza kukupigia magoti, awe wa kwanza kukutafuta, awe wa kwanza kuomba msamaha kutoka kwako. Mungu akawalete wenyewe, waanze kutamka kusema tulikosea, waanze kukutafuta na kuomba msamaha kwako.
Achana na mtu anaitwa anamtegemea Mungu. Nimemfanya Bwana kuwa nini? Tegemeo langu na tumaini langu. Achana na mtu ambaye hategemei mali, hategemei watu, anamtegemea Mungu. Mungu anaweza kubadilisha situation muda wowote. Kuna pati naipenda. Biblia inasema waliporudi ndani, watumishi wa mfalme wakamvesha Mordekai, wakamziba Mordekai uso. Alafu mfalme akapokonya ile pete. Hey. Mwenye mamlaka akaichukua pete yake. Anasema kumbe ni kwa sababu ya pete ukawa na mamlaka juu yao. Kitu cha kwanza, kabla Mordekai hajafa, mfalme akapokonya nini? Pete. Ninazipokonya hizo pete kwenye ulimwengu wa roho. Ninawapokonya hiyo mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote aliyekuwa na mamlaka juu yako ninaipokonya. Yeyote aliyekutendea mabaya ninaipokonya hiyo pete. Kuna mamlaka wanayo. Kwenye ibada hii tunasemesha hizo mamlaka. Tunawanyang'anya hizo mamlaka. Tunawanyang'anya hizo mamlaka. Hiyo kiburi walichokuwa nacho, kuna mamlaka wanayo. Tunazichukua hizo mamlaka. Sikiza. Hawakuhitajika watu 100 kuomba au kwenda kwa mfalme. Alihitajika Esther tu, aliyejazwa nguvu za Mungu, awe na uwezo wa kuongea mbele ya mfalme bila uoga. Yalihitajika mafuta ya Mordekai kuomba ili Esther apate kibali cha kuongea mbele ya mfalme. Ninakuombea mafuta ya kibali yakawe juu yako. Baba, mafuta ya watoto wako kuwa na ujasiri mbele ya wakuu. Mafuta ya watoto wako kuongea mbele ya kina Ahasuero, mbele ya kina Farao, mbele ya wakubwa wa hii nchi. Baba, mafuta mmoja tu akiwekwa mafuta ana uwezo wa kubadilisha. Kama Samueli alivyompaka Daudi mafuta akasimama mbele ya Sauli akasema mimi nina uwezo wa kupigana na Goliath. Baba, kuna hao kina Haman, hao kina Goliath. Anahitajika mmoja mwenye nguvu zako kuweza kusimama mbele ya wafalme na kusema ninaweza kumuondoa. Baba, mtoto wako ananisikia, ninaiachilia haya mafuta juu yake. Ninaiachilia haya mafuta juu yake. Kibali chako kikawe juu yake. Akaende awe na ujasiri, awe na namna ambavyo ana uwezo wa kuongea. Mafuta yakampe kibali mbele ya wakuu wake. Walikuwa Mordekai na Esther. Ni kama mimi ninavyoongea na wewe. Nataka nikwambie, Mungu ameachilia hekima ndani yako ya namna ya kuongea na wafalme. Ujasiri ambao hautamuogopa Haman. Utamuanika Haman bila kuwa na hofu yoyote. Biblia inasema alipompokonya ile pete, usiku ule ule, sio kesho, majira yale yale, walinzi wakasema hivi, na Hamani amekuja na mti aliyotaka kumuulia nani? Mordekai. Mfalme akasema hivi, akatundikwe kwenye huo huo mti aliyokuja nao. Nafasi ile ile waliosema uhamishwe uende, ndio nafasi hiyo hiyo watawekwa wao. Baya walilolikusudia kwako ndio baya litakalokuwa kwao. Ndio maana nasema ogopa mtu ambaye anamjua Mungu anayemtumikia. Usicheze naye. Cheza na watu ambao wako hapo tu kiasara hasara. Sio mtu anamtegemea Mungu wake. Sikiza, mti ule ule ndio ulikuwa mauti ya Haman. Manake asingekuwa na ule mti inawezekana angefungwa tu. Ndio maana nasema yeyote anayetenda baya kwako, kipimo chake cha mwisho kinapofika ndipo kuanguka kwake. Ninayabadilisha mabaya yote yaliyowekwa kusudi nayo na wewe. Nasema silaha yoyote itakayosimama kinyume, itakayosimama juu yako kinyume na nani? Na Mungu, haitafanya nini? Haitafanikiwa. Na mimi ninabadilisha kila silaha iliyowekwa kinyume na wewe.
Ninayabadilisha kila maneno yaliyowekwa kinyume na wewe. Ninabadilisha kila mitego iliyowekwa kinyume na wewe. Hayo mashimo wakadondokee wenyewe. Hiyo vita wakapigane wenyewe. Ninabadilisha kila baya walilolisema juu yako. Lolote baya walilokuwekea ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho. Likawe kwao na lisiwe kwako. Likawe kwa watoto wao na sio watoto wako. Likawe kwenye ndoa zao na sio ndoa yako. Ikawe kwa mke wake na sio mke wako. Likawe kwa mume wao na sio mume wako. Kila baya walilolitamka, kila baya walilolisema, ninabadilisha mwelekeo wa hilo baya. Uwarudie wao, uwarudie wao, uwarudie wao, uwarudie wao, uwarudie wao. Ninabadilisha hiyo mishale kwenye ulimwengu wa roho. Kila mshale uliovutwa kuja kukuchoma wewe, ninabadilisha hiyo direction irudi kule ilikotokea, katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, namalizia. Mordekai usiku ule, hebu nisomee mlango wa 8 mstari wa mwisho. Esther 8 mwisho. Na kitu wameongea?
Esther 8:17. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia.
Sikiliza, wale walioandikiwa kufa, walioandikiwa kufa. Biblia inasema mfalme alipompokonya Haman ile pete, aliyepewa yule yule Mordekai. Ile pete ya mamlaka ilipotolewa mkononi mwa Haman, akaitwa Mordekai. Mordekai akaveshwa ile pete. Mordekai akaandika barua. Sikiliza, tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wanatakiwa kufanya nini? Kuuawa. Na watu hawachi kuua mpaka wamepata tena barua yenye muhuri wa nani? Wa mfalme. Na hiyo pete anayo nani? Hamani. Ila mfalme ameipokonya. Biblia inasema mfalme akamwita Mordekai ndani yake. Mfalme akamvesha Mordekai pete ya mamlaka. Yule yule Mordekai aliandikiwa kufa, leo anaveshwa nini? Pete ya mamlaka. Ya mamlaka. Anayemvesha ni Ahasuero. Amechukua kutoka kwa Haman, akamvesha Mordekai. Akamwambia Mordekai, una mamlaka juu ya neno lolote la mfalme Ahasuero. Chochote utakachokitaka kiwe kitakuwa. Chochote utakachotaka kifanyike kitafanyika. Ninakupa hii mamlaka kuanzia leo. Ukitaka kuondoa mauti, ondoa. Ukitaka fulani afe, afe. Ukitaka fulani abarikiwe, abarikiwe. Ukitaka fulani ajengewe nyumba, atajengewa. Mimi Ahasuero ninaachilia hii mamlaka juu yako kuanzia sasa. Wewe uliyeingia hauna mamlaka, unatoka ukiwa na mamlaka za kifalme. The same Ahasuero anamwambia Mordekai alionekana anaenda kuuawa. The same na mimi natamka juu yako sasa. Ninahamisha mamlaka kutoka kwa adui zako. Ninahamisha mamlaka iliyoshikiliwa juu yako. Ninahamisha mamlaka ambayo ulikuwa umeipoteza. Ninaihamisha hiyo mamlaka kuileta ndani yako sasa hivi. Uliingia ukiwa mnyonge, ninataka nikwambie hautatoka ukiwa mnyonge. Uliingia ukiwa na machozi, ukaondoke ukiwa na furaha. Kila baya ambalo lilikuwa juu yako ninalibadilisha kuwa ni opportunity kwako. Chochote ambacho kilipangwa juu yako, ninahamisha hiyo mamlaka kukuletea wewe. Ninahamisha hiyo mauti kuleta uzima ndani yako. Sikiza, kilikuwa ni kitendo cha dakika chache.
Mamlaka ikabadilika. Mamlaka ikabadilika. The same night mfalme akanyang'anya nyumba ya Haman akampatia Esther. Sikiza, mamlaka inapokuja kwako inakuja na nini? Provision. Mamlaka ikihamishwa haiji kame kame, inakuja na malupulupu. Mamlaka ikihamishwa kuja kwako haiji yenyewe, inaleta na vitu. Sikiliza, iko cheo kisije cheo peke yake. Cheo kikalete magari ndani yako, cheo kikalete majumba ndani yako, cheo kikalete ndoa ndani yako, cheo kikalete utajiri ndani yako. Hiyo nafasi ikaje na vitu vingi vingi. Biblia inasema the same night, the same night anaposema akanyongwe Haman, hapo hapo mfalme akasema na nyumba ya Haman. Nadhani hapo juu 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 8 juu juu 8 mstari wa pili au tatu. The same, the same, the same, kama sio 8 9 2 au 1. The same nyumba ya Haman akapewa na Esther, na Mordekai akafanya kuwa mkuu katika jumba la mfalme. Na Mordekai aliyekuwa anakaa getini sasa anafanywa kuwa mkuu kwenye nyumba ya mfalme. Vitu vya Haman tunanyang'anya, tunanyang'anya kwenye ulimwengu wa roho. Tunavichukua kwenye ulimwengu wa roho. Tunachukua vitu vyao kwenye ulimwengu wa roho. Vyote walivyovipata kwa hila tunavichukua. Vyote walivyotuibia kwa hila tunavichukua. Vyote walivyotunyang'anya tunavichukua. Kila kilichokuwa cha kwetu wakakichukua tunachukua. Tunachukua kazi zao, tunachukua biashara zao, tunachukua nafasi zao. Walituhangaisha kwa muda mrefu. Tunachukua, tunachukua, tunaondoka navyo katika ulimwengu wa roho. Tunawanyang'anya, tunachukua hiyo mamlaka, tunaondoa mikononi mwao, tunaleta mikononi mwetu. Ninakukabidhi hiyo mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukabidhi hiyo mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ikianza wiki ya kesho, kawe na mamlaka juu yao. Ukavichukue kwa sababu una mamlaka ya kuchukua. Ukavichukue kwa sababu una mamlaka ya kuchukua. Hiyo mamlaka ikawe ndani yako. Hiyo mamlaka ikawake ndani yako. Usitoke ukiwa mkame, usitoke ukiwa mkavu. Bwana akakuinulia ujasiri ndani yako. Sikiza, usiwe na huruma Mungu anapoanza kurudisha vitu kwako. Sio kama naeleweka. Kuna watu wanakuaga na huruma. Sikiliza, kuna muda wakati wewe upo kwenye kilio, wao walikuwa wanacheka. Sio kama naeleweka. Wakati wewe upo kwenye kilio, wao walikuwa na nini? Wanacheka. Muda wa wewe kucheka, usitake kulia nao. Kuna muda wa kulia na kuna muda wa kucheka. Kuna muda wa kuhuzunika na kuna muda wa kusimama. Kuna muda wa kulala na kuna muda wa kukimbia. Kuna muda wa kutembea na kuna muda wa kuacha. Ni muda wa kuacha. Tunaenda, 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 tunaenda. Nafasi zetu zinarudishwa, vyeo vyetu vinarudishwa. Hatutakuwa na huruma nao. Muda wa wao kulia umefika na muda wa watoto wa Mungu kucheka umefika. Muda wa wao kuhuzunika umefika na muda wa sisi kufurahi umefika. Muda wa wao kushushwa umefika na muda wa sisi kupandishwa umefika. Muda wa wao kuachia nafasi umefika na muda wa wewe kuchukua nafasi umefika. Lazima ujue nyakati na majira. Kuna majira ya kulia, lakini kuna majira ya kucheka. Muda wako wa kucheka, usitafute kilio. He. Kuna muda wa kuchakaa na kuna muda wa kupendeza. Muda wako wa kupendeza, mwanangu pendeza. Mwanangu pendeza. Kwa sababu wakati umechakaa hawakuwa pamoja na wewe. Wakati unapita kwenye shida hawakuwa pamoja na wewe. Yebo yebo zilikuwa zako Jumapili, yebo yebo zilikuwa zako Jumatatu. Mungu akikupa high heels, tembea kwenye high heels. Mungu akikupa dhahabu, vaa dhahabu. Mungu akikupa magari, vaa magari. Mungu akikupa ndege, panda ndege. Muda wako wa kukaa kwenye nafasi ya Hamani, kaa. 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 Kaa.
Injili napenda kuhubiri injili ya mamlaka. Injili ya mamlaka naipenda sana kwa sababu ni injili ya ufahamu na kutembea katika ufahamu. Sikiza, njia za wanadamu ni ndefu, ila njia ya Mungu inategemea majira ya Mungu, sio majira yetu. Wakati Hamani anasema miezi 11, Mungu alikuwa anaitafuta siku 2 tu abadilishe kile kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho kiweze kutokea. The same night anakula chakula, ndio kilikuwa chakula chake cha mwisho. Chakula chake cha mwisho ndio ilikuwa siku ya mwisho kuonana na Mordekai, na ilikuwa ni siku ya mwisho kuonana na Esther. Sio kama unanielewa. Wewe nikwambie, kuna watu maombi tutakayofanya leo, declaration nitakazokifanya leo, wiki hii ndio itakuwa wiki yako ya mwisho kuonana naye tena kwenye maisha yako. Kuna watu tunaenda kuwafanyia transfer ambazo hawajawahi kutokea kwenye maisha yao. Kuna watu tunaenda kuwaondoa kwenye mikoa ambayo hawajawahi kudhania kwamba wanatakiwa kuenda. Si walikufanyia mabaya wewe mtoto wa Mungu? Na unafunga, unaomba, unamtolea Mungu wako sadaka. Si walifanya? Hem, tumuone Mungu wetu afu na Mungu wao. Kuna situation ambayo ilikuwa kwenye maisha yako, nataka nikwambie hautaiona tena. Ni kwa sababu kuna mamlaka imerudishwa kwako. Kuna mamlaka unaondoka nayo. Pete ya mamlaka. Biblia inasema Mordekai akaandika barua faster, sema faster. Hey. Alafu akazisambaza duniani kote mpaka Tanzania zilifika. Sababu ndivyo inavyoniambia Biblia. Kush. Barua zilipelekwa mpaka wapi? Kush. Zamani bara lote la Afrika lilikuwa linaitwa nini? Kush. Kwa hiyo inawezekana barua moja wapo ilifika wapi? Tanzania. Hiyo barua ilikuwa inasema hivi: Wayahudi hawatauawa tena na Wayahudi watamiliki juu ya maadui zao. Biblia inasema hivi, Wayahudi walipozipokea, sio Wayahudi, waliokuwa viongozi wa Wayahudi walipozipokea zile barua, maisha ya Wayahudi yalibadilika. Kila siku kikawa ni furaha kwa Wayahudi na ikawa ni kilio kwa maadui zao. Naomba nirudie. Adui kwanza, barua zilipoandikwa, Biblia inasema hivi, usafiri uliotumika haukuwa usafiri wa kawaida. Waliletwa wanyama wenye kasi. Umepata hiyo mstari? Hem, nisomee. Walitafutwa wanyama wenye kasi ambao wataweza kusafiri kupeleka zile nyaraka za kusema kwamba huyu mtu asiwe. Hem, nisomee.
Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu, Esther 8:13.
Ya ngapi ngapi? Hem, sema. Esther ngapi?
Katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matarishi wakaondoka wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni.
Hem, rudia tena.
Na nakili andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao.
Wawe tayari. Kumbe siku ile ile tarehe 13 mwezi wa 12, sio mwezi wa 7, mwezi wa 12 au mwezi wa 7 kwako. Okay, tunaibadilisha. Tarehe 13 mwezi wa 7, kuna mtu ametaja tarehe yake. Mordekai alipopata mamlaka, kuna kitu alibadilisha. Hakubadilisha tarehe, hakubadilisha hukumu. Alibadilisha watu wanaotakiwa kupewa hukumu. Hem, nisome tena hapo juu. Rudia hapo hapo.
Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao.
Siku ile ile yeyote aliyepeleka barua kwa Myahudi afe. Inabadilika, anakufa yeye. Anasema hivi, siku tarehe 13 mwezi wa 12 ikifika, mtafute aliyekuletea barua, mtafute aliyekuletea baya, mmalize.
Yes, mzee Materu. He! Siku ya hukumu ambayo ulipangiwa wewe. He, ninakupa hii mamlaka. He, nipe tano. Ninakupa hii mamlaka. Nenda kwa hao adui zako. Nenda kwa hao adui zako. Warudishie hukumu waliokuwekea juu yako. Biblia inasema hivi, kwa amri ya mfalme kutoka kwa Mordekai, akasema kila aliyeleta waraka kwako, kwa sababu waraka ulisambazwa kwa Wayahudi wote. Kwa hiyo kama walikuwa 500,000, kuna watu 500,000 siku walianguka. Na watu walikuwa wanawafanyia vibaya Wayahudi. Watu walichukua vitu vyao, walikuwa wanajua wewe unakufa. Tarehe 12 unakufa. Wanachukua vitu vyao kwa sababu huwezi kumpeleka popote. Watu waliwadhulumu Wayahudi kwa sababu walikuwa wanajua Wayahudi wanaenda kufanya nini? Kufa. Kumbe bila kujua kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Kuna mamlaka inahamishwa. Tunasubiria tu tarehe waliotuwekea sisi tufukuzwe kazi. Sisi tunachokidili nacho, hatudili na anayeandika. Tunadili na kichwa cha huyo boss kubadilisha mawazo yake. Tunadili kichwa, mawazo ya huyo boss tunayabadilisha. Tarehe ambayo tuliwekewa tuondolewe, tarehe hiyo hiyo tunabadilisha sisi tubaki. Na wao, ninaachilia hawa malaika katika ulimwengu wa roho. Ninawaachilia wa malaika wa vita katika ulimwengu wa roho. Wakawatoe hao watu kwa nguvu walipokaa. Yeyote aliyehusika, yeyote aliyehusika, wewe kuweza kurudi chini, wewe kuweza kuangamia, yeyote aliyehusika, huyu malaika akamchomoe, akamchomoe. Kwa mamlaka hii wanaondoka wote. Tunawahamisha ofisi, tunawahamisha mikoa, tunawaondoa kwenye njia zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biblia inasema hivi, waraka ulipofika kukawa sherehe katika nyumba na shangwe. Hey, asante Agnes. Kukawa sherehe na shangwe katika nyumba za Wayahudi mpaka watu wakajifanya na wao ni nani? Wayahudi. Kuna watu na wao watajifanya ni nani? Walokole. Kuna watu na wao watasema unasali wapi? Ninasali Reality of Christ Church Dodoma. Unasema wewe mbona sijawahi kukuona? Na wao wakajifanya ni Wayahudi. Kuna vitu Mungu akikufanyia kila mtu anataka kuwa kama wewe. Kuna vitu Mungu akikufanyia hautamani, hautatafuta marafiki. Marafiki watatamani kuja kwako. Kuna vitu Mungu akikufanyia watu uliokuwa unawatafuta wataanza kukutafuta wewe. Kuna upako, yani kuna namna Mungu akikubariki, nyumba yako haiishiwi wageni. Sasa hivi nyumba yako inawezekana mtu wa mwisho kukutembelea ni mwaka gani? Haujui, si ndio? Lakini Mungu akibadilisha status yako, Mungu akikupa hii mamlaka, nyumba yako itakuwa haikosi wageni. Kila siku, baba kuna watu wanataka kukuona, baba kuna watu wanataka kukuona. Vikao havitaisha, trip za ndege hazitapungua. Na nataka nikwambie, mtu asiyekuwa na passport, nenda kachukue passport, kwa sababu baada ya hapa kuna nafasi ambayo ilikuwa imechukuliwa itaanza kuja kwako. Utaanza kusafiri kwa namna ambavyo hujawahi kusafiri. Nataka nikwambie, ingia, anza kudownload, anza kugoogle. Kwenye simu yako uwe una kitu kinaitwa booking.com. Unakijua? Unakijua booking.com? Haujui? Kuna site za hotel. Hiyo site uwe nayo kwenye simu yako. Uwe unajua tu nikienda Uingereza nikae hoteli gani. Unaambia the best 5 star hotel, the best 7 stars hotel. Una scroll, unasema hii ndo ninaweza nikakaa mimi mtoto wa mfalme. Anza kuwa na mazoea na hivi vitu, kwa sababu kuna vitu vinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Anayesema amen inakuwa kwake. It is possible. It is possible. Sikiza, Mungu akibadilisha status na wewe jiboost basi. Usikae hapo hapo. Hello? Hello? Go to the sites. Anza kujua Emirates kwenye ndege wanakaaje. Anza kujua Air Dubai kwenye ndege wanakaaje. KLM inakuwaje? Nikitaka kusafiri vitu gani? Anza kuwa na uzoefu na hivyo vitu, kwa sababu Biblia inasema hivi, na wanyama wenye kasi ndio waliotumwa. Means katika ulimwengu wa roho kuna spidi ambayo tutaondoka nayo. Hiyo spidi itabadilisha vitu kwa haraka kuliko kuwa unavyodhani. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo spidi kwa jina la Yesu. Vitu vya miaka 10 vikatokea kwa miaka 2.
Vitu vya miezi 7 vikatokea ndani ya wiki moja. In the mighty name of Jesus. Nisomee 9:1 tumalizie.
9:1 Esther. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali imebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Siku ile ile iliyotangazwa ikabadilishwa, Wayahudi wakawatawala wote wote, Wayahudi wakawatawala siku ile ile. Na mimi, simama mwanangu tutembee. Na mimi kama ninavyotembea na huyu dada, ndivyo ninaibadilisha nafasi yako. Siku yako ya kukaa chini ninaiondoa. Ukanyanyuke kwenye iko kiti, ukanyanyuke kwenye hiyo nafasi. Sehemu aliyosema wewe hautaweza, utatawaliwa, ukasimame uanze kutawala, ukasimame kutembea juu yao, ukapige hatua majestically, ukapige hatua ukiwa una uhakika kwamba mimi ni mtawala. Hebu tembea kitawala, tembea kitawala, tembea kitawala, tembea kitawala. Mungu akakunyanyue pale ulipo. Hiyo nafasi ukarudishiwe. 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 Nenda katawale. Nenda katawale. Nenda katawale. Nenda katawale. Unapotoka mchana wa leo, hiyo nafasi ikarudishwe kwako. Hiyo nafasi ikarudishwe kwako. Uwe na mamlaka ya kutawala, uwe na mamlaka ya kutembea, uwe na mamlaka kuwa juu yao, ukavichukue vyote, ukavichukue vyote. Bwana akakupe kicheko, Bwana akakupe wimbo mpya, Bwana akakupe marafiki wapya, Bwana akakupe ulivyovitafuta kwa muda mrefu. Bwana akavirudishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama, Mungu akafanye zaidi juu yako. Ukachukue. The same date. The same date. Nataka nijue. Hakuna Myahudi aliyekufa. Hakuna Myahudi aliyekufa. Hakuna Myahudi aliyeangamia. Nataka nikwambie hakuna Mwareality atakayekufa. Hakuna Mrock Dodoma atakayeangamia. Hakuna atakayefukuzwa kazi. Hakuna atakayeshushwa cheo. Hakuna atakayechukua nafasi yako. Ninakuondoa katika ulimwengu wa roho. Ukaketi unapostahili kuketi. Sikiza, hii ni injili ya mamlaka. Unajua maana ya mamlaka? Tunachukua wanapenda, hawapendi. Tunachukua. Leo si bembelezi. Leo tunachukua kwa lazima. Tunachukua kwa lazima. Tunachukua nafasi zao kwa lazima. Tunachukua vyeo vyao kwa lazima. Tunachukua kwa lazima. Kila saa anasema namaliza, hii namaliza. Na siku vinashuka tu. Hii namaliza. Yakobo alipoona mtoto wake amekamatwa kwa pete, vazi na mkufu, Yusufu akazaa watoto wawili. Akamzaa Manase na Efraim. Nadhani kwenye mlango wa 45 Mwanzo. Bila shaka. 45, yes, na mimi ni 45. Alipokuwa wakati wa kufa Yakobo, kuna kitu akakifanya. Akamuita Yusufu. Akamwambia, niletee na watoto wako. Watoto walipofika kwa mzee Yakobo, mzee Yakobo alipowaona hivi, akamnyang'anya Yusufu wale watoto.
Mwanzo 48:5.
45,
Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu.
Sikiza, alikuwa anajua Yusufu amekamatwa, Lakini nataka ni utoe uzao wake usikamatwe. Yusufu ukamatwe wewe mwenyewe. Pete imeshakukamata. Lakini sitaki Ephraim na Manase wanase kwenye njia za baba yao. Hawa watoto wamezaliwa Misri, nisipowakomboa wakawa wa kwangu, hawawezi kuingia Kanani. Kwa sababu hawakuzaliwaga wapi? Kanani. Wamekuja kuzaliwa wapi? Misri. Na baba yao wameshakamatwa. Baba yao atakufa hapa. Lakini sitaki Ephraim na Manase wafie hapa kwenye hii madhabahu. Sikiza, na Ephraim na Manase na yenyewe yakawekwa kama makabila ya Israeli, kama watoto wa nani? Wa Yakobo. Lakini kibiologically sio watoto wa Yakobo, ni watoto wa Yusufu. Yusufu hakupewa, sika naeleweka. Yusufu hakupewa taifa kwa maana lenye jina la Yusufu, ila Ephraim na Manase walipewa kama taifa la Israeli. And yet sio watoto kutoka kiunoni kwa Yakobo, ni watoto kutoka kiunoni kwa nani? Kwa Yusufu. Ila mzee kwa sababu ana mamlaka aliwachukua akasema, kuanzia leo hawa sio watoto wako. Akasema wengine watakaozaliwa watakuwa wa kwako, lakini hawa wawili hawatakuwa kwako. Ninawatoa kwenye mamlaka ambayo imekushikilia ya Farao, ninawaingiza kwenye mamlaka ya agano la milele, agano lililobarikiwa, agano la vizazi na vizazi, agano ambalo litaenda kumiliki malango ya adui zao. Kumbe watu ambao wapo kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wa kukuchomoa kwenye madhabahu yoyote, wana uwezo wa kukutoa kwenye kifungo chochote. Kila kuhani ambaye yupo kwenye hiyo familia au kwenye hilo kanisa ana uwezo wa kukunyang'anya ulipo na akakuweka unapostahili kukaa. Baba, ninapomaliza ibada, yeyote ambaye amezaliwa Misri, yeyote aliyeshikiliwa na mamlaka yoyote, yeyote aliyeshikiliwa na madhabahu zozote ambazo zina uhalali naye, Baba, ninasimama kama kuhani wao, kama baba yao wa kiroho, ninawanyang'anya kutoka kwenye huo ukoo, ninawanyang'anya kutoka kwenye hiyo familia, ninawanyang'anya kutoka kwenye hiyo milki inayowashikilia. Ninawatoa kina Manase na Ephraim, kila mtoto mwenye kusudi la Mungu ambaye bado anashikiliwa kwenye madhabahu yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawanyang'anya hawa watoto, ninawanyang'anya hawa watoto, ninawanyang'anya hawa watoto, ninawanyang'anya hawa watoto kwenye hizo madhabahu za kwao, madhabahu za miungu ya kigeni, madhabahu za wajomba, madhabahu za mashangazi, madhabahu za wazazi wao, madhabahu ambazo zinashindana na kitu ambacho Mungu umeweka ndani yao, madhabahu za wake zao, madhabahu za waume zao zinazodai madai kusema hawa ni wa kwetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawatoa, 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 ninawanyang'anya, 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 ninawanyang'anya. Mnawaachia kina Manase, mnawaachia kina Ephraim, mnawaachia watoto wa Mungu, mnawaachia wapakwa mafuta. Hawa sio wa kwenu, hawa ni wa kwangu, hawa sio wa kwenu, hawa ni wa kwangu. Kuanzia sasa mnawaachia, kuanzia sasa mnawaachia. Achieni vitu vyao, achieni nafasi zao, achieni uzao wao, achieni ndoa zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa wako huru, kuanzia sasa wako huru, sio wa kwenu, sio wa kwenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu wanatoka kwenye viuno vyenu, wanatoka kwenye mikono yenu, wanatoka kwenye madhabahu yenu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mnawaachia, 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 mnawaachia. Ninawapa urithi wa baba zao, ninawapa urithi ambao umeandikwa. Wanatakiwa wakale asali na maziwa, ingawa wamezaliwa Misri, lakini hawa hawatakaa Misri. Ingawa wamezaliwa kwenye hilo boma, ingawa wamezaliwa kwenye hiyo madhabahu, ingawa wamezaliwa kwa huyo Mungu wao, ingawa wamezaliwa kwao, ingawa una jina lao, lakini nataka nikubadilishie location. Kuna sehemu ambapo wewe unakusudiwa kwenda, kuna sehemu ambapo wewe unakusudiwa kuishi. Kuna maziwa, kuna asali. Lazima Ephraim atuongoze, Kama ambavyo baba yake alituongoza kuingia Misri, lazima Ephraim atuongoze kuweza kuturudisha Kanaani. Ingawa ni mgeni, lakini Ephraim atatuingiza kupitia Joshua. Ephraim akatuingize. Na mimi nakuongelesha, ninakuhamisha location, ninakuhamisha location. Ingawa haujazaliwa kwenye ulokole, ingawa hujazaliwa kwenye nguvu za Mungu, ingawa ulizaliwa kwenye madhabahu zingine, lakini wewe unatuongoza, wewe unatuongoza, wewe unatuongoza, wewe unatuongoza, wewe unatuongoza. Tuingie kwenye hiyo nchi, tuingie kwenye hiyo nchi, tukanywe hayo maziwa, tukale hiyo asali. Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua. Inuka, ingiza watu, inuka, ingiza familia yako, inuka, ingiza watoto wako, inuka, ingiza uzao wako, inuka, muingize mume wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atarababa eshata ya manda. Kuna mamlaka, kuna muda tunachukua kwa nguvu. Yakobo hakumwomba Yusufu, alisema na wachukua, na wachukua. Na kwa sababu uko chini ya madhabahu hii, ninakuchukua kwenye hiyo madhabahu kwa nguvu. Ninakutoa kwenye madhabahu za kwenu kwa nguvu. Ninakutoa kwenye madhabahu inakushikilia kwa nguvu. Unatakiwa kuwepo hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu itakayokupigania, madhabahu itakayokutetea, madhabahu ambayo damu ya Yesu Kristo itakununua kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Tunawanunua wote, tunawanunua wote, tunawanunua wote, tunawainunua wote, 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 wote. Kwa damu ya Bwana Yesu Kristo, kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, wote tunanunua, wote tunawanunua, wote tunawanunua, wote tunanunua. Ninanunua kizazi chako, ninanunua baba yako, ninamnunua mama yako, ninanunua ndugu zako kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Wote wananunulika, wote wananunulika. Madhabahu zinawaachia, madhabahu zinawaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapata hiyo mamlaka, unapata hiyo mamlaka, unapata hiyo mamlaka, unapokea hiyo mamlaka. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatayashinda. Juu ya mwamba wako ambao Bwana ameujenga leo, kuna biashara inaenda kujengeka, kuna ndoa inaenda kujengeka, kuna kazi inaenda kujengeka, kuna uzao unaenda kujengeka, kuna kitu kipya kinaenda kujengeka. Malango ya kuzimu yanasikia, hayataweza kushindana na wewe, kwa sababu kuna mamlaka mpya imeingia ndani yako, na Bwana amekuweka juu ya mwamba, juu ya mwamba. Yeyote atakayeshindana na wewe anatakiwa akashindane na mwamba, na kwa sababu mwamba ni Yesu mwenyewe, juu yake umejengwa wewe, juu yake imejengwa kazi yako, juu yake vimejengwa vitu vyako. In the mighty name of Jesus.